Jimmy TZ. Yeah, leo kwenye recap ya Fim Online mwanangu, kuna jambo ambalo nataka tupige story bwana. Kuna collab ambayo tulisubiri kwa muda mrefu. Hapa tunamzungumzia Alikiba pamoja na Harmonize. Tembo. Umeona bwana? Of course kupitia ukurasa wake wa Instagram official Alikiba ameweza kuconfirm kwamba kesho Ijumaa, ni Ijumaa kesho eh? Yes, jambo linaenda kutoka. So kama ni shabiki fancy wa Alikiba pamoja na Harmonize, basi get ready. Tomorrow Friday ngoma inaenda kutambulishwa. Ngoma inaitwa
Utaniua?
Utaniua ama utanyonea. Watu wanaonewa. Of course, we back on the business sasa. Tuiangalie ngoma kiujumla. Wewe uliwahi kutegemea siku Harmonize atakuja kutoa ngoma na Alikiba?
Yes. Kwangu mimi niliwahi tegemea. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Yep.
Kuna viashiria ambavyo tuliwahi kuviona before.
Yeah.
Kuna zile clip ambazo zilikuwa zinapostiwa Harmonize pamoja na Alikiba wakiwa pamoja.
Jimu zile.
Sasa kuna ile ya gym ile, kuna na zingine nyingi. Kuna ile nyingine wako kwenye arena kule wanafanya mazoezi ya mpira.
Yeah.
Zilikuwa clip nyingi ambazo walikuwa wanaonekana wako pamoja. Kwa hiyo ilikuwa tayari ni ishara kwamba wana chemistry au vipi? Yeah, kwa hiyo lolote linaweza katokea.
Yeah.
Kwa hiyo nilitegemea, ila yani hii sio surprise. Kwangu mimi sio surprise. Ila tu nilikuwa nasubiri ni lini itaachiwa.
Yeah. Yeah. Of course hata mimi kwa upande wangu nilivyoona tu the way wanavyopost video wako pamoja, wakiwa gym, wakiwa kwenye maeneo tofauti tofauti, ya wakicheza pool table, nilijua tu kuna something is cooking.
Wakicheza pool table. Yeah.
Yaani kuna kitu kinapikwa. Na mimi nilikuwa nasubiri i joint kwa hamu. Mimi nikwambie tu Jimmy TZ, mimi hiyo kesho hiyo data zipooni.
Yeah. Kwa tukimzungumzia Alikiba, collab ya Alikiba ambayo mimi ilinishtua, sikuitegemea, ilikuwa ni collab ya Alikiba na Mbosso Buju.
Yep. Yeah.
Hilo nilikuwa surprise.
Yep.
Kwa sababu ukiangalia hata moment yao waliokutana ni kipindi kile ambacho Mbosso alikuwa ameenda kutambulisha Room Number 6 ile albamu yake.
Room number 3 ile.
Number 3, yes.
Yeah.
Ile albamu yake ile. Katika kutoka pale katika ile interview akawa amekutana na Alikiba, wamepeana hai na nini na nini, ikawa imeishia pale. Kwa hiyo sikuwaza kwamba hao wanaweza kukaa wakaja wakafanya kazi na nini, sikuwahi fikiria.
Yeah.
Lakini ile ndio ilini surprise. Ila hii katika zile moment ambazo walikuwa na post tayari nikawa najua kuna kitu lazima kitakuwa behind. Alafu wanaonekana na bonge moja la chemistry, yani wakiwa wanazungumza wanavyofanya na nini nini, ni washikaji fulani ambao wameivana.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hii sikuwa surprise sana.
Okay, watu wanasema ya kwamba Jimmy TZ hawa watu wawili Kiba pamoja na Harmonize wote wana ukali wao.
Yeah. Yeah.
Kuna jamaa anasema kwamba mwanangu fulani akaniambia kwamba umemwona Harmonize? Harmonize linapokuja swala la kutunga, kuandika yuko vizuri sana.
Mbaya sana eh?
Lakini kuna mwanangu mmoja akaniambia hapana, umemwona Alikiba anaandika alafu ana melody kali. Hivi vitu vina ukweli?
Sasa hapo kuna tofauti moja. Ile nyimbo inaitwa uta nini? Utanionea sijui.
Utanionea.
Utanionea. Kama ile nyimbo itakuwa imekaa katika maadhi fulani ya breakup, yani ni nyimbo fulani ya kuumizwa, basi mule ndani ya Harmonize ataua sana, kwa sababu ni mkali sana hizo ngoma. Yani zile ngoma fulani za kuumizwa Harmonize ni mkali sana.
Yeah.
Lakini Alikiba ni mkali, lakini katika zile nyimbo za mapenzi, lakini kuyasifia katika namna ya kuyasifia anakuwa ni mkali sana. Ukiangalia kama Utu, yani zile ngoma fulani za kusifia sifia mapenzi Alikiba waga ni noma sana, lakini zile ngoma za kuumizwa za mapenzi za kuumizwa Alikiba na I mean Harmonize anakuwa noma.
Yeah.
Sasa katika hiyo sijajua imekaa katika nyimbo gani.
Yo. Of course kwamba unachotaka uniaminishe Jimmy TZ kwamba Harmonize kwenye swala la kulilialilia mapenzi yuko vizuri.
Ni mbaya sana. Yaani kuanzia kwenye Aiyoa
Ya, nakumbuka.
kuja huku. Yaani ni mbaya sana katika hizi ngoma za kulialia Harmonize ni mbaya sana. Lakini Alikiba ni mbaya zaidi katika ngoma za kusifia mapenzi.
Unanikumbusha kwenye ile Utu.
Of course Utu pia ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kinoma noma.
Unanikumbusha ile ngoma ile kupendwa ni vitendo. Mule ndani alikuwa Hamisa Mobetto hivi ndio Queen nakumbuka.
Video Vixen. Sasa umeona baadhi ya hizo ngoma Alikiba ni mbaya sana kwenye ngoma za aina hiyo. Ni mbaya sana.
Yeah. Yeah.
Sana sana sana.
Kwa hiyo hapa Jimmy yoyote atakayeingia kwenye mifumo ya mwenzake kapotezwa.
Sasa hapo hiyo track ikitokea imeingia katika namna fulani ya ku break up, kuumizwa, Harmonize ataua sana huko ndani.
Yeah.
Alafu kitu kingine ambacho nimekigundua kuhusiana na hiyo ngoma ambayo wanatarajia kuiachia kesho, Utanionea, hiyo sio ngoma ya leo wala ya jana wala ya juzi.
Yeah, utanionea.
Ni ngoma ambayo inaonekana imerekodiwa muda mrefu sana.
Wow.
Alafu kwa picha ninavyoiona ni kwamba hawana ngoma moja wale washikaji. Ukiangalia zile bond zao, wamekutana mara kibao, wako pamoja na nini, yani tayari ni watu wenye chemistry.
So hata kuniambia zile moment walizokuwa wanapost ni kwamba wana ngoma zaidi ya hii hapa ambayo sasa hivi wanaitoa.
Alikiba sio mtu wa kubol sana na wasanii wenzake. Yaani sio mtu wa namna hiyo, mkute umepost yuko hivi na wasanii wenzake ni yaani ukiona hivyo unajua kuna kitu kimewakutanisha. Yaani sio mtu kwamba eti tutoke twende sehemu fulani nini nini tujirekodi tupost. No, kuna vitu vinawakutanisha.
Hapo nakuelewa kwa sababu gani? Harmonize, nakumbuka juzi kati wakati tunamdiscuss kwenye ujumbe wake ule. Kuna aliposti ujumbe mbili katika Insta story yake, anasema ya kwamba sasa safari hii mawe nitakayoenda kuyaachia mtaenda kuwasimulia wanaowatuma.
Yep.
It means kwamba hii ni ya Alikiba, hii si ngoma ya Alikiba.
Ngoma ya Alikiba ya
Kuna mzigo sasa huo ni wa Harmonize.
Harmonize ambao unatarajiwa pia kuja sokoni.
Wow.
Okay. Lakini kitu kingine ambacho mimi Alikiba amenisurprise kwa sasa hivi, ukiachana na hiyo track haijani surprise sana kwa sababu nilitegemea itakuja, ila sikujua itakuja lini, ila nilitegemea itakuja. Kitu ambacho amenisurprise Alikiba kwa sasa hivi ni kwamba Alikiba ni yule mtu ambaye alikuwa akiachia ngoma moja leo, kuja kuachia ngoma nyingine tena, lazima tuipe time ile ngoma ambayo imetoka, yani ikae hata miezi mitatu minne, mpaka inafikia time mashabiki wa Alikiba wanakuwa wanasema Alikiba haimbii mziki njaa. Ni mtu ambaye anaimbia yani kaimba, si unajua ile kwa sababu ana kipaji, ila sio njaa kwamba ni no. Lakini kwa hii kani surprise kivipi?
Yeah.
Kihivyo. Ukiangalia Buju yeye aliimba na Mbosso ina mwezi mmoja mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna track nyingine tena anaiachia kesho.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambazo kazipangilia, hajazipa muda sana.
Yeah.
Buju hii hapo bado inafanya vizuri, iko sokoni Buju, si ndio?
Yeah.
Kuna nyingine inatoka kesho.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hapo kani surprise sana.
So it means kwamba Alikiba ameikosea Buju. Angeachia kwanza it take time, alafu ndo aje kutoa hii Utanionea na Harmonize
Huenda ameplan kutupa back to back.
back to back.
Yes, kwa sababu ukiangalia Buju pia imeshafanya vizuri. Buju ilika namba 1 pale, ikasumbua ika namba 1 YouTube, na katika platform zingine za music ilika namba 1, baadaye ikaenda ikashuka. Sasa hivi tunavyozungumza hapa, iko namba 10 YouTube. Kwa hiyo sio nafasi mbaya, ukiangalia sio nafasi mbaya. Kwa maana kwamba maybe target yake ni kwamba hiyo atakayoitoa kesho kwenye top 5 iwepo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo back to back.
Okay.
Game inatakiwa iwe.
Tukimalizia matarajio ya ngoma unayonaje?
Kitu kikubwa nachokiona hapo, kila shabiki wa Harmonize na kila shabiki wa Alikiba wana kimuhemue, wanatamani kuisikia hiyo ngoma itakuwa na melody gani, ina mahadhi ya wapi, ni ngoma ya aina gani.
Yeah.
Yaani ndio vitu ambavyo wanavisubiri. Kaimba nini Harmonize, kaimba nini Alikiba, nani ni mkali mule ndani. Hicho ndio kitu ambacho mashabiki wanakisubiria zaidi. Na hata ukipita katika mitandao ya kijamii kuna komenti nyingi sana baada ya Alikiba kuposti. Kuna komenti nyingi sana kuhusiana na hiyo post ya hiyo ngoma ambayo inatarajiwa kuachiwa kesho. Kwa sababu gani pia?
Yep.
Ukipita kwenye comment kuna mwingine anasema ni series ya zile, ni series ya Alikiba na pamoja na wasanii waliokuwa WCB. Sio ile kwa sababu kuna Mbosso pale.
Mbosso, kuna Harmonize huyu.
Kuna Mbosso kashapiga naye ngoma, si ndio?
Yeah.
Kuna Harmonize huyu hapo. Kwa hiyo ni kama ka series fulani hivi.
Kwa tutegemea hata Divoice akitoka pale.
Lakini pia kuna Rayvanny Naoa, japo ilikuwa ni featuring kwa Alikiba.
No. Yeah.
Comment.
So kwamba hata Divoice akitoka wa kwetu.
Atakuwa kwetu kwa sababu gani? Kwa inavyoonekana ni ngumu sana Alikiba kufanya kazi na msanii akiwa Wasafi kwa ajili ya kulinda ule mvutano wa biashara.
Yeah.
Yaani inawezekana, lakini kibiashara inakuwa inaleta picha mbaya kwamba Alikiba ameamua tu akubali arudi huko nini nini. Yeah.
Of course nilikuwa na Jimmy TZ. Yes, tukijaribu kupiga story ya ngoma ambayo kesho Friday, kulingana na mwenyewe Alikiba kwamba kesho anaenda kutoa new tracking in town, ngoma inaitwa Utanionea. So kama wewe ni shabiki wa hawa majamaa wawili, muona Mfalme pamoja na Tembo, tomorrow Friday wana jambo lao ambalo wanaenda kuliachia, au sio Jimmy TZ?
Yeah.
Kwa kumalizia hapo, mimi najua ni shabiki kindakindaki wa Harmonize. Kwa hizo pilika pilika za hiyo ngoma ambayo inatarajiwa kuachiwa kesho, unahisi kwamba Harmonize atamfunika Alikiba?
Na nukuu, umeniambia hawa wote wana njia zao.
Wote ni wakali na kila mmoja ana upande wake ambao anaumiza sana.
Ila ikitokea mmoja akaingia kwenye mifumo ya mwenzake kafa.
Tuseme sasa kesho Harmonize atakuwa chini kwa Alikiba.
Sijajua kwa sababu bado hatujasikiza ngoma. Tusubiri tu.
Kila mmoja tunaujua ukali wake.
Ndio.
Alikiba kazeeka kwenye game. Harmonize bado ni mpya kijana, akili inafanya kazi nyingi. Lolote linaweza katokea.
Kabisa.
Yeah.
Of course, pale Instagram tunapatikana kama Fim Online. Tu follow pale upate taarifa kibao update. Yeah, lakini pale Facebook tunapatikana kama Fim Online. Hapo YouTube subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Shout out za kutosha ziende kwa director Joe X ambaye yupo nyuma ya kamera. Sisi ndo na sign out until next time.
We out.